Kama ambavyo tumeendelea, kama ambavyo tumezungumza kwenye maandalizi yetu ya tamasha la Pasaka ni kwamba Mheshimiwa Rais alipokuwa akitoa neno kwa ajili ya Wakristo kumfungo wa Kwaresima, alitamka Mheshimiwa Rais na nukuu, tuombee nchi yetu, tuombee wa Tanzania. Na ni kweli katika tamasha la Pasaka yako mambo mengi ambayo tutayafanya. Moja hapo ni tutaombea nchi yetu, tutaombea viongozi wetu, tutaombea taifa letu. Mnavyoona dunia sasa hivi ina mambo mengi sana, matetemeko ya ardhi, mafuriko, vurugu mechi, vimbunga vingi sana vinapiga kila nchi. Unavyoona magorofa mengi yanaanguka huko kwa ajili ya matetemeko ya ardhi. Kwa hiyo nchi yetu lazima tuikabidhi mikononi mwa Mungu ili na sisi Mungu atuepushe na hayo majanga. Kwa hiyo kupitia tamasha ya Pasaka ni moja ya mambo ambayo mambo mengi tutakuwepo kwenye tamasha ya Pasaka kuiombea nchi yetu kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyotuagiza kwamba tuiombee nchi yetu. Sisi tutaombea nchi katika tamasha la Pasaka, tutaombea viongozi wetu ili Mwenyezi Mungu, Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi, aiepushe nchi yetu na majanga hayo ya matetemeko, vimbunga na kadhalika. Kwa hiyo tamasha litafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 hapa Dar es Salaam, uwanja Uhuru. Mimi nawaambia Watanzania wajiandae, tamasha itakuwa na vitu vingi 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 sana.